Wakati timu mbalimbali hapa nyumbani nchini Tanzania zikiwemo Simba, Yanga, Azam na baadhi ya timu zingine zimeanza kuonyesha nia ya kuhitaji wachezaji tofauti tofauti, hasa kipindi hichi ambako ligi kuu Tanzania bara inaelekea ukingoni ama mwishoni kabisa, huku Simba wakiwa wameshakwisha kucheza michezo 28, kesho akicheza mchezo wao 29 dhidi ya Mbeya City, huku Young Africans wakiwa wamecheza michezo 31. Karibu sana popote pale ambako natufuatilia moja kwa moja, ni kujuze taarifa mbalimbali. Kwanza kabla sijaingia moja kwa moja kwenye taarifa hizi, nikukumbushe tu msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Pale juu yuko Simba mwenye alama 70 mara baada ya kucheza michezo yake 28. Young Africans baada ya kucheza michezo 31, wa mwisho ukiwa ni dhidi ya Mwadui, ana alama 67, ikiwa ni tofauti ya alama 3 dhidi ya kinara Simba. Nafasi ya tatu ni Azam ambaye amecheza michezo 32, ana alama zipatazo 63, ikiwa ni tofauti ya alama 7 dhidi ya kinara Simba. Anayeburuza mkia kule chini ni Mwadui ambaye ana alama 19. Timu zingine zote zilizobaki bado zinayo nafasi ya kuweza kujinasua kuhusu kushuka daraja na kuendelea kubakia kunako ligi kuu Tanzania bara. Je, ni timu gani na ngapi zipi ambazo zitaenda kuwakilisha kati ya zile timu nne ambazo zimepata nafasi ya kutuwakilisha kunako michuano ya kimataifa? Moja kwa moja tujikite kwenye taarifa hii ambako Dream Online TV tunafahamu na ziko taarifa kuhusiana na beki huru Abdi Banda, kujua ukimya wake utawaliwa na nini mara baada ya kuachana na Baroka ya Afrika ya Kusini aliyocheza tangu mwaka 2017 na 19 hadi 19. Banda anafunguka mambo mengi ikiwemo tetesi zilizokuwa zimeenea kugombania nafasi ama kugombana na aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Emmanuel Amunike, pia namna alivyoweza kuwafikia malengo yake ambayo alijipanga akiwa mtoto. Banda alikwenda kucheza Afrika ya Kusini akitokea Simba alipojiunga nao msimu 2014 hadi 17 aliposajiliwa kutoka Coastal Union ya Tanga. Anasimulia mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Lakini Banda anaeleza ishu nzima ya usajili kwenda Simba. Banda anasema waajiri wake wa zamani ni miongoni mwa klabu ambazo zimeonyesha nia kutaka kumsajili kwa kuongea na wakala wake ambaye ni raia wa Uingereza anaishi huko bondeni Afrika ya Kusini. Amenigusia kwamba walimpigia simu Banda baada ya kunieleza kila kitu kilivyokuwa kwenye mazungumzo. Aliniuliza unasemaje kwenye hilo? Nilimwambia tuendelee kuwasikiliza maana haikuwa klabu pekee ambayo imeonyesha nia ya kutaka kujisajili, anasema beki huyo. Vipi kama watafika dau? Banda anasema maisha yake ya mpira yana mwisho, hivyo hatakuwa na chaguo jingine zaidi ya kuchangamkia ofa yao. Tunacheza mpira ikiwa ni sehemu ya utafutaji, ndio maana ikitokea ofa huwa zinawekwa mezani, alafu unafanyia mchanganuo, ndio uamuzi wa mwisho unafanyika. Naweza kurudi nyumbani kwa kucheza soka ikiwa kutakuwa na maslahi makubwa zaidi ya huko nje ambako ndiko shabaha yangu kubwa. Lakini haikuwa rahisi kuondoka Simba wakati mashindano ya COSAFA 2017 nchini Afrika ya Kusini ndio kipindi ambacho Abdi Banda alifanya uamuzi wa kujiunga na Baroka FC. Ilikuwaje? Banda anasema iliwezekana kukamilika kwa uhamisho wake huo kutokana na malengo aliyojiwekea. Nakumbuka Mohamed Dewji alitaka niongeze mkataba, lakini ilibidi nimzungushe kwa sababu nilikuwa na mipango yangu mingine. Msimu huo ulikuwa mzuri kwangu licha ya kwanza maisha yangu ndani ya Simba mwanzoni yalikuwa na changamoto nyingi. Kipindi ambacho Mo alitaka niongeze mkataba ilikuwa kabla ya COSAFA, nilikuwa nikimkwepa kwa kumwambia ajenti wangu hayupo, hivyo nisingeweza kuongeza mkataba mwenyewe. Ni kweli hakuwepo, lakini tulikuwa na makubaliano ya kwamba nisiongeze mkataba kwa sababu kulikuwa na dili nyingine kubwa sana Afrika Kusini. Sikuondoka kwa ubaya, nadhani viongozi wanatambua maisha ya mpira yalivyo. Nikiwa Afrika Kusini kwenye mashindano ya COSAFA nilionana na ajenti wangu tukiwa hotelini, sehemu ambayo pia alinieleza nikasaini mkataba wangu wa kwanza kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Ilikuwa furaha kubwa sana kwangu. Alikuwa anazungumzia hayo Abdi Banda. Lakini mwaka wa kwanza 2017 alijiunga na Baroka Football Club. Haikuwa rahisi kwake, aliweza alitumikia kuyazoea mazingira kama hali ya hewa ya baridi kali, vyakula vya staili yao na maisha ya kutokusaidiana tofauti na Tanzania watu walioishi kijamaa. Afrika ya Kusini hawana kusaidiana, kila mtu na maisha yake. Iwe unaumwa unatakiwa kwenda mwenyewe hospitali bila kujitegemea, kuna mtu atakuja kukuona kama tulivyozoea hapa kwetu. Hivyo mwaka wa kwanza ulikuwa mgumu sana, sikukata tamaa. Anaongeza kwamba kwa kuwa pia nilikuwa na malengo yangu na nilijua kitu ambacho kilinipeleka Afrika ya Kusini.
Nilikubaliana na mazingira halisi ya nchi ile kisha nikaendelea na majukumu yangu ya kufanya kazi. Banda hashangazwi na maisha anaishi winga Simba Bernard Morrison ambaye pia alikaa muda mrefu Afrika ya Kusini kwamba maisha yao hayana kufuatana fuatana, ili mradi tu aonyeshe uwezo wake hali ya juu uwanjani inakuwa imetosha. Amesema wachezaji wa nchi hiyo hawapendi maisha ya kambini kwa sababu wanaona wanabanwa kushindwa kupata muda wa kufanya starehe. Lakini hiyo ni kitu ambacho kwa hapa kwetu Tanzania kimekuwa tofauti kweli kweli. Lakini yote kwa yote, nilirudi Tanzania kuweka sawa mambo yangu, huku pia nikisubiri dirisha la usajili Afrika Kusini lifunguliwe. Naweza pia kurejea South Africa siku yoyote, lakini kinachosababisha nirudi ni kwa sababu timu ambayo ilikuwa naichezea Highlands Park iliuzwa na hivyo mambo yakawa tofauti tofauti. Lakini yote kwa yote nadhani ni moja kati ya mambo ambayo yeye anatazamia na kuona kwamba inakwenda kadiri ambavyo yeye mwenyewe anaona mambo yalivyo na kila kitu ambavyo kimeweza kukaa. Kwa hiyo kwa upande wake akitazamia kwa kiasi kikubwa pia kuona ni kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kuwa kwenye mchanganuo mkubwa pia wa haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa, na anasema haikuwa rahisi kabisa yeye kuweza kuzoea mazingira ya Afrika Kusini, lakini kwa mapambano na kila ambacho kimeweza kuwa kwa wakati mzuri. Lakini kama mlidhani Banda ni na mke wake Zabib Kiba wametengana, basi habari inahusu wawili hao ndio kwanza penzi lao liko moto, huko pia wakiendelea kumlea binti yao Naifat Zabibu ambaye pia ni dada wa superstar wa Bongo Flava Ali Kiba. Anasimulia jinsi ambavyo anamsaidia mume wake kuwa mchezaji wa kuigwa katika kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Anatamani aendelee kusaka timu kucheza nje ya nchi kama atapata fursa. Mfano kipindi hichi ambacho pia alikuwa nyumbani kutokana na kusumbuliwa na majeraha, alikuwa anapata mawazo mengi tu. Nilikuwa najitahidi kumjenga kwamba atarejea tena na anafanya kazi yake. Ikumbukwe kwamba soka ndiyo ajira yake. Anaongeza kuwa kuna wakati alikuwa anakosa amani kabisa, nilikuwa nabembeleza na maneno mazuri, nipusha pia na kufanya vizuri kumkera, ambavyo pia vilikuwa vinaweka kwenye muda mbaya. Anaulizwa, je, mwanao anapenda afanye kazi gani? Anajibu kwamba anatamani mtoto wake aje asome alipokuwa hawezi kumchagulia kazi, na kwamba angekuwa mwanaume basi angecheza soka kama baba yake. Lakini yote kwa yote nadhani hivyo ndivyo ambavyo taarifa mbalimbali na hichi ambacho kimekufikia moja kwa moja unaweza ukakitolea tafasiri, lakini pia ukanieleza moja kwa moja ni kitu gani ambacho wewe unakitazamia kuhusiana na beki Abdi Banda. Hichi kilikuwa kitasa haswa. Sasa kwako wewe pia unaweza ukanieleza moja kwa moja kwamba unafikiri je, itakuwa rahisi yeye kuweza kurejea katika miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania? Lakini pia hawa ndo mabingwa watetezi pamoja na vinara wa ligi hiyo, wanazungumzia Simba, wana Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, na kukipiga tena hapo kama mchezaji huru hivi sasa mara baada ya timu aliyokuwa akichezea Highlands Park kuweza kuuzwa na hivyo kurejea nchini, na yuko nchini Tanzania kwa muda hivi sasa na akiwa bado yuko kimya na akijazungumzwa chochote. Abdi Banda